Mnasemaje?
Msemaji wa matajiri.
Mimi wewe.
Leo mbona mmeangukia pua?
Si ndio mpira ulivyo bwana. Mende kaangusha kabati. Timu ya kawaida sana imeifunga timu bora ya mashindano. Tumefunga magoli mengi sana tangu kuanza kwa mashindano haya, mechi mbili. Tumefunga magoli 6, sio? Wenzetu wao wamefunga magoli 5 sijui. Bahati nzuri ni kwamba wao wamekuwa mabingwa. We don't mind. Tumefurahia timu yetu ambavyo tumeiona. Last time tulikuwa watatu, this time tumekuwa wa pili. Nafikiri mnajua kinachofuata. Rahisi sana.
Naweza kusema levels imeamua mchezo.
Definitely walikuwa wazuri, wamecheza vizuri. Wame utilize kila nafasi ambayo wameipata. Kipindi cha kwanza hatukuwa bora sana kwa sababu tulicheza mfumo ambao ndo tunautumia msimu huu. Yaani ndo mfumo ambao tunautumia msimu huu. Alafu baada ya kuona madhara ni makubwa, mwalimu akaamua kurudi kwenye default mode. Nafikiri mmeona. Overall tumefungwa magoli 4-1 matokeo ya mpira mzima. Lakini kiuhalisia ni kwamba mechi imeisha 1-1 kwa sababu wakati tukiwa tunacheza kama sisi wametufunga goli moja kipindi cha kwanza, kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza na sisi tulifunga goli letu moja. Kwa hiyo it's obvious kwamba ni namna ambavyo tulijaribu kufanya marekebisho kikosi chetu kicheze ndicho ambacho kilituhukumu. Lakini ukisema kwamba wana timu bora kuliko sisi, no. Mimi naheshimu mpira, naheshimu matokeo ya mpira yalivyo. Matokeo sawa. Overall tumecheza vizuri zaidi ya wao. Tukutane kwenye ligi na kwenda kuanza.
Lakini mechi ya pili mfululizo mnapoteza mbele yao.
Hey, hata hivyo sisi tumetoka wote tumetoka pre-season. Kila mtu ana namna yake, nategemea wengine walienda tu pre-season kucheza mechi bado wako vile vile. Sisi tulienda kwenye pre-season, tulienda kutumika. Tumefanya mazoezi ya fiziki kwa muda mrefu magumu sana, wachezaji wetu bado hawajafunguka wanavyotakiwa kufunguka. Lile bomu limeshaiva lile liko 95. Bado kidogo tu. Ligi inaanza kesho kutwa, ameponzwa JKT Tanzania. Tunaanza kucheza CAF Champions League, ameponzwa APR kutokana na matokeo ya leo. Kwa hiyo tunawapongeza wameshinda mechi, ila tunajipongeza na sisi kwa sababu tumecheza vizuri kuliko wao. We have a very best team kuliko wao. Wao wamepata matokeo ya mpira wa miguu, sisi tulikuwa bora kuliko wao.
Timu bora imepoteza.
Timu bora imepoteza leo, timu bora ya mashindano. Nyinyi mlikuwa mmekaa juu kwenye stendi kule mnaona tumecheza vizuri kuliko wao, tumefanya kile ambacho tulipaswa kukifanya, lakini kuhukumiwa kwenye first half kutokana na makosa ambayo tuliyofanya ya kimfumo ndio ambayo yamefanya mechi ikawa imemalizika hivyo, but we don't care. Tunaenda kwenye sehemu nyingine kwa sababu mechi ishaisha, ni 90 zilikuwa za leo, zinafuata zingine ambazo zina mechi 30 ligi kuu, kuna mechi za CAF Champions League zinakuja, kuna mechi za FA nyingine zinakuja, tutakutana nao tu tena.
Hashim, nini ambacho kiliwapa jeuri kwenda kujaribu mfumo kwa timu kama Young Africans na kama timu ambayo kila mmoja anafahamu ni timu bora?
Ni mfumo ambao mwalimu anataka tucheze hivyo. Sawa? Mwalimu anataka tucheze vile ambavyo tumefanya. Na ndio maana hata wachezaji walisajiliwa wakawa wameingia. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba baada ya kuona haiendi vile ambavyo anataka yeye kutoka kwenye michezo ile iliyopita, kwa sababu michezo yote iliyopita tumecheza vile vile na ilikuwa inatupa faida ambayo tunataka kuipata. Lakini baada ya kuona kwamba hawa anataka nginja nginja, ndo tukarudi kwenye default mode 4-3-3 nginga. Tumeuana nao, tumefungwa sisi, bahati mbaya, sio mbaya, hajafa mtu. Wale waliokuwa wana mind kwamba kwa nini ilikuwa na wachachafya waje waniue, niko hapa, njoni mniue.
Azam imeshinda, Feisal kashinda.
Mlikuja mkiwa mmewakamia kwani?
Hapana, sisi tukamiagi mechi. Sasa umeona hivyo wameondoka hivyo wameshinda. Hautamsikia mtu ambaye Azam walikamia mechi. Ila siku wakipasuka, wakitoka walikamia, walifanyaje? Ndio maneno yao. Lakini sisi always tuta display mchezo wetu. Sisi tutacheza mpira wetu. Hatujali. Tutacheza mchezo ambao Azam FC inatakiwa kucheza ili timu iwe kwenye hiyo rhythm. Ukijaa hatuachi 5 4 3 ziko pale pale. Hiki kilichotokea leo hiki, hao walikuwa wanaangalia nyumbani wasije wakajidanganya wakaja wakajaa vibaya. Yaani wasije wakajidanganya kutoka nyumbani eti kwa sababu tumefungwa na Yanga magoli 4, mtu akatoka huko ametanua pua zimesimama juu namna hii, Azam na wamudu, utaumia. Mimi nawaambia, chezeni mchezo wenu, tucheze mchezo wetu, kila mtu ashinde mechi zake. Wao wameshinda leo, good luck for them, I wish them for all the best. Sisi tumepoteza, we are very sorry for ourselves, lakini tunaamini kwamba timu bora imepoteza.
Hashim aliondoka kwenu, amekuja kwa Young Africans na leo ni miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kambani na amewaadhibu.
Una mashaka na Dube? Mimi sijawahi kumkana.
Sina mashaka naye. Wewe je, una mashaka naye?
Mimi sijawahi kumkana. Nilishawahi kusema na narudia tena, Dube ni one of the deadliest lethal strikers ambao wako hapa. Na sasa hivi Afrika ina shida ya mastriker.
Hujaumia
Ili ukimpata mtu kama yule inabidi umlinde kweli, umtumie vizuri. Ndio kama vile ametumika kwenye mchezo wetu, nafikiri ni kwa sababu amecheza muda mrefu kwetu, amewapa faida yao.
na hajashangilia.
So to me it doesn't, yani haijalishi. Issue ni kwamba amefunga na ni striker mzuri. Just that.
Tosha.
Ni uweni.
Ufi.
Sema Fei kafunga tena.
Njoni.
Feisal una mashaka na Feisal Salum Abdallah?
Sina mashaka na Feisal.
Feisal kashinda mechi yake. Yaani kazi yake ya kwanza ni kuisaidia timu uwanjani, afunge au assist. Anatakiwa acheze vizuri. Feisal kafanya kilichokuwa kimemleta uwanjani leo. Mimi binafsi na kila mtu kashinda mechi yake, lakini Feisal kashinda zaidi kwa sababu timu yake bora.
Feisal na Dube wameshinda mechi zao. Lakini Dube ndo zaidi timu yake imechukua kombe.
Njoni mniue hapa, kama hamna kanunueni TV huko, mtaangalia marudio, mtaona vizuri. Si mna ma TV nyumbani? Mechi itarudiwa.
Saa 5 inarudiwa.
Baadaye mtaangalia.
Saa 5 inarudiwa.
Mtaangalia, mimi mtaangalia. Mtaangalia marudio. I don't mind.
Mtashinda kule.
Hata hivyo mimi nimeangalia mpira kwenye TV. Mimi mwenyewe nimeangalia mpira kwenye TV. Ndio maana nimeona vizuri, nimeona kila kitu kimfumo technically nimeona. Umenielewa sijui? Alafu baada ya hapo nimekuja hapa ili msije mkasema nimekimbia. Mimi siwezi kukimbia kwa sababu wanahabari mimi, wanangu, wenzangu, familia yangu, timu bora ya mashindano imepoteza mechi leo. Nafikiri mnaona taifa zima lina majonzi. Hatujali. Tutafanyia kazi tulikoteleza, inshallah itakuwa kheri. Wewe Azam ile kachukua Mbusi Kulukuju FC ilete. Chukua Mbusi Kulukuju FC ilete. Sisi hatuna wasiwasi.